Joshua Promise, karibu sana Afrika.
Asante, nimeshawasili.
Labda nikisema Joshua Promise nataka kusema nini?
Joshua Promise ni majina yangu.
Yeah.
Ndio.
Labda ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Afrika ndani ya nchi ya Kongo na niko nyumbani sasa hivi.
Sasa hivi umetoka Marekani kuja Afrika katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huenda dhumuni yako zaidi inaweza kuwa nini kwa wewe kutoka Marekani kuja Afrika nchi ya Kongo?
Kikubwa ni festival ambayo tumeitangaza takriban miezi kadhaa kwetu Bubembe, na ndicho kilichonileta na kuwatoa wengine kwenye michi yao kukutana ndani ya ardhi ya Bubembe pale Kongo. Kwa hiyo tarehe 16 ambayo ni ndani ya siku mbili zimebaki, ndo kilichonileta haswa kuja huku.
Yeah. Na tukiangalia wewe ni mwimbaji wa aina gani?
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nahamasisha, na shauri, naokoa, naponya na naburudisha kwenye nyimbo zangu.
Na kwa nini ulitamani kujiingiza katika upande wa nyimbo za Injili na haswa kuna upande mwingine ambao unaweza kujikita kama wewe kijana kabisa ambaye unaweza ukafanya mambo makubwa zaidi na wengine wakapata nyimbo nzuri kutoka kwako?
Mhubiri nasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Methali 8:17, wanitafutao kwa bidii ndio watakaoniona. Nimezaliwa katika familia ya wokovu na maji ama mawe hufuata kule maji yanakoelekea. Kwa hiyo ikanibidi mimi nifuate kule wazazi walikwenda.
Yeah. Na kuachana na hayo, safari ni ngumu zaidi ya kutoka hapa kufika maeneo na kuelekea. Labda ni kitu gani zaidi kilikutuma na umeona video nyingi zaidi kufuatana na nchi yetu kwa kadiri ya usafiri? Labda unaweza kuwa na neno gani zaidi?
Nyumbani ni nyumbani, haijalishi kuna muonekano gani, kuna rangi gani, lakini nyumbani ni nyumbani, na mpaka kuja kufanya kazi hapa naamini kutakuwa na nguvu yake. Kwa hiyo nimejisikia tu kuja kufanya nyumbani. Tumeshafanya sana Marekani, nchi za wazungu, lakini tufanye sasa nyumbani. Ndio.
Asante sana. Karibu sana Joshua Promise.
Naam.
Inakuwa mara ya kwanza labda unakuja kufanya tamasha Kongo.
Ndio.
Na ni kitu gani ambacho umekileta kama experience ambao kwenye zingine event ambazo ulizifanya hutaweza kukutana kabisa?
Unajua mchezea kwao hutunzwa. Hayo ni maneno ya Waswahili. Kwa hiyo kuja kufanya kazi nyumbani, mimi naamini kutakuwepo na tofauti mkubwa. Kwanza angalia kwa ujasiri pamoja na Mungu kutuwezesha, maana Wafilipi inasema tunayaweza yote kwa yeye anayetutia nguvu. Kwa hiyo mpaka tutengeneze kwenye ukumbi, tunajiamini tutafanya kitu kikubwa, na ni ya kwanza. Yawezekana katika baadhi ya waimbaji wenzangu walioko kule, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kufanya hili tukio kwa waimbaji walioko kule, sio kwamba katika Kongo ama dunia, maana alitangulia baba yangu ama legend tunaweza kumuita Shabani Abina, alifanya pale 2006 nilikuwepo Kongo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikawa na hiyo katika kichwa changu, one day nitafanya kitu kikubwa kama hiki. Kwa hiyo I don't know, sitaki kuongea mengi, acha tu Mungu ajitukuze tarehe 16.
Upande wako labda ni kitu gani ambacho kikosekana kwenye event huwezi kabisa kufanya performance yako?
Kitu gani?
Kikosekana kwenye event, una kabisa kama ni lazima ucancel au utafanya performance yoyote.
Familia ni watu, hakuja kuaga familia mtu mmoja, ni mtu mmoja tu.
Okay.
Kwa hiyo tunahitaji watu waje kwa wingi. Watu wanapokuja kwa wingi inampa mtu ujasiri kwamba hapa kutafanyika jambo kubwa na litakuwepo. Kwa hiyo tunahitaji watu waje. Watu wakikosa kuja, basi tunalazimika kushukuru kwa kila jambo, lakini tutaumia kama wanadamu.
Na kunawezekana collab kwa watu ambao wanaimba injili nchini Kongo.
Za hapa hapa Afrika ama hapa tumefanya na waimbaji baadhi Tanzania, nimefanya na mmoja, Kenya nimefanya na mmoja, hapa pia nimefanya na Shabani Abin.
Hapa hapa Afrika. Hasa hapo DRC Congo.
Tuna kazi ambayo pia tumeifanya na yeye. Yeah.
Tegemee nini labda kabla baada ya show?
Baada ya show kwanza itakuwa ni shukurani, na yawezekana kukawa mengine zaidi sana, tutakwenda kuwajuza kule, maana yatakayofanyika hapa yatakuwa ya tofauti.
Okay.
Yaani jinsi watu wanavyoelewa na kusikiliza, itakuwa festival festival, lakini kuna vikubwa tofauti yani.
Una miaka mingapi hujafika Kongo mpaka sasa?
Tokea nizaliwe nilikuja hapa 2003 nikatoka 2008, ndio kuja tena sasa hivi.
Joshua Promise ana familia? Mke labda hivyo?
Na familia, nimeoa na mke na watoto.
Okay.
Ndio.
Asante sana.
Labda unaweza kupeleka ujumbe wako kwa waliobaki Marekani, unaweza kuambia nini?
Tumefika kwa uwezo wa Mungu. Nashukuru kwa sapoti zenu, maombi ambayo mmeniombea amenifanya mpaka sasa hivi niko bado angali alfa, na ninaamini atakuwa omega nitakaporudi. Kwa hiyo nawapenda na wajali. Maombi yenu yatanifanya mimi niweze kuwa na amani na ulinzi na kufanya hii kuwa kubwa, maana siwajua wanaoniombea, lakini na matumaini wengi wananiombea ili kuhakikisha hili liwe kubwa. Mungu azidi kuwabariki waliojitolea, wanaozidi kujitolea kwa fedha, kwa maombi, kwa mchango, kwa ushauri na maoni ili hili liwe kubwa. Kwa hiyo itakuwa kubwa.
Bwana, upande wangu niseme Panorama TV nakukaribisha tena.
Asante.
Karibu sana.
Tumeshukuru.
Karibu sana DRC, karibu sana Afrika, Joshua Promise.
Asante, tumeshukuru sana. Mungu azidi kuwabariki watangazaji. Najisikia kweli furaha na faraja kuona kitu kama hiki.
Hii ni Didas TV.
Mungu awabariki.